Siku vitendo vya ukatili vinaongezeka haswa kwa wasichana walioko vyuoni, na hivi ndivyo wengine hujitokeza na kuthubutu kuliandaa jukwaa ili kuzibua changamoto na hata baadhi yao kupatiwa ufumbuzi. Je, ni kwa nini wameamua kuliandaa jukwaa hili? Mimi ni Hadija Halifa, tafadhali ambatana nami. Mambo zenu? Vipi za chuo?
Salama.
Nianze na huyu au huyu?
Yoyote.
Yoyote. Aya, naanza na huyu. Wazo la kuanzisha kikundi hiki lilitoka wapi?
Pale ambapo tuliona ukatili mwingi umekithiri vyuo tofauti tofauti. Kwa mfano, ukatili wa kingono, ukatili wa kisaikolojia, ukatili wa kiafya na pia ukatili wa kimasomo.
Katika hili mnalolifanya, mmefanikiwa kiasi gani kuzibua changamoto za wasichana haswa walioko vyuoni?
Katika hili tunalolifanya, tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuibua changamoto za watoto wa kike wanaopatikana vyuoni, ambapo ni sisi wadada. Tumewajengea uhuru wa kuweza kuongea na sisi kama wanafunzi wenzao. Maana kuna wengine wanakuwa wana ule uoga kwamba inaweza kuwa nikamfuata lecturer nikamwambia shida yangu na akanisikiliza, au madam fulani ambaye anahusika na hichi kitu na akanisikiliza. Kwa hiyo kupitia ile kuwajengea kwamba uwezo wa kujua kwamba kuna mwanafunzi mwenzangu naweza nikampelekea changamoto na akaichukua kama ya kwangu.
Mmejipanga vipi kuwafikia wasichana walioko mbali haswa wale wa vijijini?
Tumejipanga kuwafuata mabinti walioko vijijini, kuwapa elimu ya kijinsia, kuwapa elimu ya ukatili na pia kuwapa elimu ya namna ya kujikinga na ukatili wanaokumbana nao kwa watu walioko karibu nao.
Uthubutu wa wasichana hawa umekuwa na matokeo chanya katika jamii na hata baadhi ya wasichana kuthubutu kuziwasilisha changamoto zao. Lakini pia mtazamo wa jamii ni upi? Twende tukashuhudie maoni yao.
Ni kikundi ambacho mimi kama mimi najua watu ambao naenda kuelezea changamoto zangu ni watu wa rika langu. Kwa hiyo hata ule uoga fulani hivi wa kwenda kumuelezea changamoto unakuwa unafanyaje, unapotea.
Nikiwa kama kiongozi ambaye nasimama kwa ajili ya watu wengine, changamoto zinapokuja kwetu tunazipatia ufumbuzi kwa namna tofauti tofauti. Kuna changamoto zingine ambazo tunatakiwa tuzifanye sisi kama sisi kupitia uongozi tulionao na jopo letu la uongozi, lakini kuna changamoto zingine ambazo zinakuwa nje ya uwezo wetu, zinahitaji tupate ufumbuzi zaidi. Kwa hiyo tunazipeleka mbele kwenye sekta mbalimbali ambazo zinahusika na masuala ya ajenda ili waweze kutusaidia namna ya kuweza kuzipatia ufumbuzi na utatuzi.
Kusimama ili kuweza kuwatetea wasichana wenzako au kuitetea jamii ni kitu kikubwa sana. Hivyo ujasiri wao ni mkubwa sana. Kwangu mimi unanipa taswira ya kuwaona kuwa ni vijana ambao baadaye watakuja kuileta jamii ya wanawake ambao wamekamilika, wanawake jasiri, wanawake ambao wanaelewa nini maana ukatili wa kijinsia, wanaopinga ukatili wa kijinsia na pia wanaoitetea jamii kwa ujumla.
Natamani kusikia kutoka kwenu, mnatamani kumwona wapi kijana haswa wa kike?
Nikiwa kama msichana ambaye ninapenda maendeleo ya wasichana wenzangu na maendeleo ya taifa langu, ni imani yangu kubwa kwamba msichana anaweza kusimama na kufanya mabadiliko makubwa hasa katika jamii inayotuzunguka, lakini kama atapewa kipaumbele na kusikilizwa. Hivyo natamani kumwona msichana akishiriki katika nyanja mbalimbali za kiuchumi, za kijamii na hata za kiuongozi.
Kwa upande wangu, ningependa kumwona msichana awe mama bora, awe kiongozi bora katika nyanja tofauti tofauti. Na haya yote yatatokea pale endapo huyo msichana hataweza kufanyiwa vitendo vya ukatili.
Kila mtu anatamani kumuona msichana katika nyadhifa za juu, na haya yote yanaanzia katika jamii. Jamii, ni jukumu lenu kumlinda msichana dhidi ya vitendo vya ukatili, kwani kila msichana ana haki ya kulindwa, kwani huyu ndiye kiongozi wa baadaye. Mimi ni Hadija Halifa, tukutane tena juma lijalo. Kwa heri.